Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya wazee wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Wanakuambia utamu wa ngoma ingia ucheze, utamu wa ligi ingia kufanya ma yako, kwani wanakuambia sasa mambo ni moto, mambo ni fire. Na maandalizi ya Yanga kuelekea ile tamasha inayoitwa Siku ya Mwananchi yamezidi kushika kasi na Yanga inazidi kwenda vizuri msimu huu, na maandalizi yake kiukweli ni hayapimiki. Yani wanakuambia ni moto moto moto, fire, moto ulao, japo watani wao wanakuambia iga ufe, lakini Yanga wanakuambia wao ndio waandalizi waanzilishi, wengine ndio wanaiga. Sasa leo hii tunakuambia mambo ni mazuri Jangwani, mambo yanazidi kushika kasi Jangwani. Sasa mambo yamekuwa mazuri kiasi kwamba kiukweli mpaka inaleta raha kuishabikia Yanga. Sasa unatakiwa leo tumekuletea utazame magoli yote mawili ambayo magoli matatu hat-trick ambayo Issa Bigirimana ameweza kufunga jana dhidi ya timu ya Polisi Moro. Kama unavyojua Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 4-1, na dakika la kwanza goli la kwanza la Yanga zimepatikana mnamo dakika ya 13 ya mchezo akifunga huyu Mnyarwanda Issa Bigirimana, na kama unavyojua ni kiungo mshambuliaji huyu ambaye kiukweli amekuja kuliziba pengo la Ibrahim Ajibu Migomba. Naam, goli la pili baada ya dakika ya 13 ya mchezo, goli la pili la Issa Bigirimana limepatikana mnamo dakika ya 42 ya mchezo, ambapo mpaka kipindi hicho Yanga ikiwa inaongoza magoli 2-0. Naam, goli la tatu la mchezaji huyu Mnyarwanda huyu kiungo mshambuliaji huyu ambaye kiukweli ni miongoni mwa viungo bora ambao hawajawahi kutokea katika ardhi yetu ya Tanzania, lilipatikana goli la tatu mnamo dakika ya 67 ya mchezo, na alilifunga kwa madoido mazuri, yani kiasi kwamba watu wanajua Haruna Niyonzima mpya amerejea katika timu ya Yanga. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.